Fanyaje, nikimbie au nikutane naye uso kwa uso? Ila kama nikikimbia nitaonekana mimi sio kidume. Ngoja niende hivyo hivyo. Akileta za kuleta nampiga dumu moja tu, alafu natoka kiatu.
Ah, bwana 45 44 hapa. Ulijua tutaonana, si ndio? Sasa leo nataka nikuonyeshe maana ya ule msemo unaosema kwamba mke wa mtu sumu au cha mtu mavi, ukikiona kitemee mate.
Panjuan.
Limetokea kati mimi nina njaa, nikapendwa na demu kale na kuacha watu wote wakinishangaa katika mitaa.
Mambo.
Poa.
Naona uko kazini. Ha? We babu vipi? Mbona unavua mkanda?
Hapana, hapana. Nilikuwa nafanya mazoezi kidogo na mkanda wangu unasumbua sana kwenye kufunga na kufungua. Sasa ni mazoezi tu.
Nilihisi unataka kufahamu zao kitu kibaya, maana dunia imeharibika.
Hapana, hapana. Siwezi kufanya kitu kibaya. Mimi ni mtu safi.
Huyu ni mtu safi kweli. Na akijaribu kufanya kitu kibaya chochote, nitakuja kuleta ripoti nyumbani. Maana babako si polisi.
Oh, kweli babangu ni polisi. Pia ni mjomba wako. Hivyo mtu yote akitaka kufanya kitu kibaya, niambie umlete nyumbani.
Mtu yote atakayejaribu kunigusa lazima aozee jela.
Jamani, naombeni niwaache kidogo maana naona kama mna mazungumzo.
Kweli?
Mrembo. Mimi naenda.
Sawa.
Kwaheri bwana. Kijana safi sana huyu.
Ndio raha sana kuwa na watu wenye status.
Naona umeamua kutumia na uongo juu.
Jamaa alikuwa anasumbua sana yule.
Ndio nimeshangaa babangu polisi wapi na wapi.
Si amesomea, hawajasomea.
Yes baby. Niambie.
Nipo baby. Hatimaye tumeonana. Maana nilikuwa naisubiri siku kwa hamu sana.
Ya, ni kweli. Nilikwambia kwamba nitakapofika TZ tu mtu wa kwanza kuonana naye ni wewe.
I'm so happy baby.
Ya.
Baby?
Ya.
Vipi?
Amna, niko sawa tu.
Unawaza nini?
Sijui hata nifanyaje mpenzi. Najua watoto wa mjini wameshaniingiza chaka. Wallet yangu imeibiwa na ndio ilikuwa ina pesa na kadi ya Master Bank. Yaani hata sijui nifanyaje baby.
Mungu wangu. Pole sana baby. Hapa cha kufanya nikishafika nyumbani nikufanyie mpango wa hela ili wewe uendelee kufanya utaratibu wa kushughulikia kadi yako ya benki.
Wala usiwaze. Mimi ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo nitajua nini cha kufanya.
Hapana baby, lazima tusaidiane. Na kesho nenda benki ukatoe taarifa kuhusu kuibiwa kwa kadi yako.
Basi sawa.
Sawa, kula chakula.
Ubalangu linaugua mapenzi uje uliponye.
Hisia zangu ko chache, minaomba uzikusanye, uzichukue. Ningalikuwa mlevi mimi, mbona ningelewalewa? Penzi nisingesamini, kesi nyumbani wangu ungeletewa. Ningalikuwa mlevi mimi, mbona ningelewalewa? Penzi nisingesamini, kesi nyumbani wangu ungeletewa. Kwani kuna wangapi wa mapenzi, ila mikwa lo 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 lo, dakitari wangu najua kunienzi, wanipa dozi kwani kuna
Bika uye, bibi mtoa pasi.
Mapela mapela, bibi katoka shambani na kifaranga cha kuku, tia hapa tia hapa, kama unitaki nambie nikae chini nilie.
Ah, sasa mbona unalia sana na wewe tena kipala na mchezo tu.
Kwani si ndo anavoliaga mama?
Sasa ndo unalia kabisa.
Basi sio mamangu.
Ah, basi tucheze mwisho mwisho mwanangu.
Mapela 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 mapela, bibi katoka shambani.
Mapera. Kutoka shambani.
Kwema. Nawaona mama na mwana mnaimba na kucheza.
Panjuani. Nakuona sasa hivi hata vile viarage robo pia umetususia.
Na sio vyalage tu mama, hata 900 inamshinda.
Bibi.
We koma wewe. Mimi sio bibi yako. Alafu nilishakukataza hilo jina. Kwani unanionaje mimi eh? Au unanichukuliaje? Na makadi ya wazazi wako mimi, na kadi la babako mamako. Hata tarehe ya wazazi wako waliozaliwa sijui. Umeng'ang'ana bibi. Bibi, una bibi nini?
Basi mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba kobe. Kila anakopita anakwenda nalo. Aende chooni analo mama. Sijui kaenda wapi analo. Mimi umeshana natembea na hichi kibanda au?
Umesema maharage ya uli. Kwa hiyo ina haja gani mimi ya kuyaleta hapa? Wewe endelea kusubiri subiri, nikishakuwa tajiri nitakuletea minyama.
Huna lolote. Kwa nyama gani utakayoleta wewe? Ya mbwa au ya paka? Ana nyama gani ataleta wewe? Labda ya mtu, watu achane na hayo. Panju, mimi nilikuwa naomba namba ya yule Mwarabu. Maana nilikuwa nikimwangalia siku ile nikasema yule ananifaa sana kuwe mka mwana wangu, si ndio?
Kwa mtoto wako yupi? Huyu kipara ninamjua mimi au kuna mwingine ambaye simjui?
Embu acha kunidharau basi muuza maji. Unajua mimi ni kipenzi cha mama eh? Kwa hiyo akiwa mkwe wake nahisi ataenjoy sana kwa sababu mama yenyewe ni pisi. So piskali yani pisi.
Hata kama wanatafuta mke kwa ajili ya kipara, lakini sio yule. Kwanza mwangalie yule mwanao, alafu vuta picha na yule Mwarabu. Wanalingana kweli?
Wewe una wazimu hivi mwanangu unamchukuliaje wewe? Eh? Bonge la hesabu yangu. Hebu muangalie kwanza mara mbili mbili. Mnaweza mkasimamishwa pale, wewe utoke na utatoka. Kwanza wewe huna lolote, si chochote, nyuma kuchezi mbele ya kutingishiki. Unavaa odi unajifunika karibu. Eh? Nguo imechafuka ufue kwa mjumbe kuna ngoma. Chanika nkushone. Wewe wapi? Cheki hesabu wangu. Huyu ana mashamba ya ulisi, ana majumba, ana kila kitu. Unaweza ukafanana naye huyu.
Na wale Waarabu mama wale mashabiki wa Berkane wamekuja huku wamekataa kuondoka kwao. Kwa hiyo kutunyima namba tunaenda kushtaki migration.
Angalia. Na hiyo namba lazima unipe.
Pua ndefu kama daraja la Tanzanite. Shenzi wewe.
Akupe mwanangu. Au pale umeonaje?
Mzuri yule
Katoto kasho.
Huyo anamuita Kajol. Alafu mimi nakuwa Shah Rukh Khan.
Wacha.
Tumpase hahe kuchi kuchi hotahe.
Ila usinicheleweshe tu.
Basi nasoma mama.
Vipi kaka?
Safi, kwema.
Kama kawaida.
Mwanangu, hii ni mara ya pili nakuja. Nimekuja mara ya kwanza ila sijakukuta.
Kaka, ndio hizo stress au vipi? Si nilikwambia leo naenda kukutana na Mwasiti?
Oh, hivi kumbe ilikuwa ni leo.
Ndio. Mtoto anajua nimetua TZ jana. Alafu sasa nilivyokutana naye Nikamwambia nimeibiwa wallet na pesa. Maana alitaka twende Savannah Hotel tukapate chakula. Hiyo gharama ningeitolea wapi kaka?
Hapo umecheza kama Pele. Sasa rafiki yangu, utaendelea kumdanganya mpaka lini? Na unajua kabisa hawezi kukuhudumia ingali kuwa anajua wewe ni msomi na una kazi nzuri.
Wewe tulia bwana. Kwanza akasema anaenda kunifanyia mpango wa hela. Maana anajua nimeibiwa pesa na kadi ya benki. Hivyo hapa nasubiria mshiko.
Haya bwana, hebu niangalizie basi hata shilingi 5,000, maana hali yangu si unaijua. Hawa mwenyewe yupo tu pale nyumbani, haeleweki, yupo kama mzigo.
Ila kaka, huyu mwanamke wewe unamuendekeza sana.
Sasa nitafanyaje rafiki yangu? Na ndio imeshakuwa. Sema hapo umetisha. Asante sana. Siingia hata ndani, ngoja niwahi.
Poa poa basi. Dida.
Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika uye, bibi la mitikasi. Bika uye, bibi mtoa pasi. Bika uye, bibi la mitikasi.
Niambie. Kama Mange Kimambi, dada wa taifa, na mimi bibi wa taifa. Zoya, leo mjukuu wangu umekuja na bashasha. Una furaha mpaka mimi mwenyewe nasikia raha. Hebu nipe wabuyu basi.
Natolewa out bibi.
Eh?
Nimeambiwa nivae nipendeze, baadaye napitiwa tutoke.
Ndo na wewe panjuani.
Panjuana na ubavu huo, Huba ndo ananitoa out.
Nilijua tu watu na uba zao mjini. Sio huba uba mtu tu, uba mpaka gari mwaka huu. Sio mialage robo inahusu. Na ikibidi uende ukalale huko huko.
Hey, bibi.
Bibi nini?
Zoya, mambo.
Shwari.
Kama ahadi nilikupa, visenti senti uhakika, ila ukujari ukaona bora upote. Penzi zina linatisha, nitapenya kwa dirisha.
Na huyu kazi ya maji angeacha. Mkokoteni utampa TB. Mbavu zinahesabika, anazidi kwenda juu kama steam. Shoga yangu sijui ulifuata nini pale. Mimi batuli kwa na kuchoma choma. Sasa hivi unangongofoa furukio yonzi. Anakuona anavyozidi kuwaka. Mambo si ndo hayo bwana. Ah, taonekea usiku mimi.
Hai ma,
Haije. Vipi leo hujaenda chuo?
nilikuwa najisikia vibaya.
Haya, kaa hapo. Vipi? Mbona unatabasamu?
Hapana mama, kuna kitu nataka nikuombe kama utojali.
Niambie.
Nina shida kama 200,000 hivi,
Ji mwanangu, wewe si una akaunti yako wewe? Usitaki kuniambia kuwa pesa zote umemaliza.
imebaki kidogo.
Pia kuna issue naifuatilia. Hivyo nahitaji hiyo pesa.
Haya sawa. Nitakuwekea 500,000 kwenye akaunti yako. Fanya mambo yako yote umalize. Pesa itakayobakia ni ya matumizi.
Thank you ma.
Sio useme asante tu. Jitahidi kusoma tena kwa bidii sana, kwa sababu mama yako anajitahidi kufanya kila kitu ili tu usiingie kwenye vishawishi vya wanaume. Kwa hivyo kuwa makini sana mwanangu.
Nalijua mama hilo. Kwa hiyo usijali. Nitakuwa makini.
Okay. Ngoja mimi niendelee na kazi.
Inabidi niwe makini. Kama akigundua niko kwenye mahusiano, ataniua.
Muuza maji, muuza maji, muuza.
Shemu wake huyo.
Mambo Shem.
Poa.
Vipi, unaenda kwa shoga yako nini?
Naenda kumpelekea wigi maana amesema anatoka.
Kumbe hadi wewe unajua kama anatoka?
Ndio, kwani kuna shida?
Hapana, siku hizi amebadilika sana. Nikimpigia simu hapokei. Nikimtumia message ajibu. Na nikiongea naye anajibu kawaida tu.
Shemu bwana, labda tu anakuwa busy.
Toka aje yule mpangaji wa kule juu, siku hizi Zoya amekuwa tofauti kabisa. Mpaka nahisi kuwa anatembea naye. Hata sijui nianze wapi kumuuliza.
Mbona kawaida tu mtoto wa kiume kuwa na urafiki na mtoto wa kike? Wewe ondoa shaka, Zoya ni wako tu.
Hakuna urafiki wa fimbo na ng'ombe. Basi sawa Shem, wacha mimi niwahi kijiweni.
Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Natamani nende kwa mganga ili niweze japo kumroga, ila naogopa kwa Mola Muumba, zambi yake ni kubwa. Naugua dhahiri yananizuzua akili, naugua mimi. Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza maji.
We naye sasa hili la nini hili? Kaa kungutola mashine kwanza, angalia ilivyokaa vibaya vibaya, kwanza zito.
Si fupi lakini,
Ah, fupi la nini bana baya?
au nirudie hii?
Na utarudiaje na wewe atakupiga nembo. Wewe huna nguo. Tolee vitu. Yes! Hichi ndo chenyewe, ukisikia kinjunga hiki ndo chenyewe hiki. Hiki ukivaa unamtega shemeji. La mtega shemeji, chezea wewe.
Shati chake
Hiki chenzake hiki. Safi. Unaona? Nguo ndo hizi mjukuu wangu eh. Unavaa hapa nakwambia, mara kichuchu kimetokeza kwenye kitobo, mara hivi. Maana mwaka huu Neema. Chezea eh. Vichuchu vyako vimetokeza.
Nawaona katika maandalizi yenu ya kutoka out.
nakwambia mambo yamenoga.
Mambo mwemwele mwemwele.
Vipi wigi umeniletea?
Ndio nimekuletea.
Inaendana eh? Utalipaka mafuta, utalichana chana. Usijali mjukuu wangu, bado muda kidogo tu na wewe utanunua vya kwako. Asante. Asante. Ndo rafiki.
Ila shoga, unachomfanyia Panju hata sio kizuri. Nimepishana naye huko njiani, amenywea kama amenyeshewa na mvua.
Una udugu naye? Jirani yako? Mmechangia ukoo, nyonyo au mmechangia kitu gani? Nini anyeshewe na mvua? Apigwe hata na jua, hadi vumbi limpige, apate TB mpaka ngwengwe.
Ha, we vipi? Kamsaidie basi. Msaidiane ziki hizo mgawane makunguru.
Ila Zoya, mwanzoni si ulikuwa unampenda wewe?
Nilikuwa nampenda kwa sababu ninachomwambia anakifanya, ninachokitaka ananipa. Lakini kwa sababu amezidi kuishiwa, hata ile buku 5 tu nikimwambia anipe anasema hana. Kwa hapo mwenzangu aniache tu. Hayo maisha sitayaweza.
Mdogo wangu, mjukuu wangu, wewe ni bado mbichi. Sijui unanielewa eh? Wewe bado na wewe mtoto. Makamo hayo ndo makamo ya kutumia eh? Makamo mazuri mama ya kula mapukupuku manjali. Wewe mtu unaenda eti nakununulia chipsi dume, kipande cha muogo. Wenzenu wanahongwa ma iPhone sijui, wanahongwa magari, manyumba. Nyie bado tu mmedumaa. Haya mtautumia wapi ujana wenu? Mama, ukishakuwa na mikorosho miwili mitatu tena wewe huna market.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza